Hongera kwa mchezo.
Asante.
Ulianza chini lakini umemaliza kwa spidi ya juu. Nini siri ya mafanikio haya?
Nadhani tulistahili kuanza juu sisi kabla ya Singida hawajapata goli. Katika dakika zile 40 ama 30 na za kabla ya goli la Singida, maana sisi tulikuwa na clear chances za 1v1 na goalkeeper, so unaweza kuona ni kwa wachezaji wenye ukomavu wa namna ile, ile ni nafasi ambayo kwenye mechi nzima haipatikani. Na nafikiri hata nimwambia hata mchezaji wangu kwamba nafasi kama ile kwenye mechi nzima unaweza usipate ndani ya dakika 90, yani wewe na goalkeeper. So ukaona mara moja mara mbili watu wanakosa na mwisho wa siku tukapanishiwa kwa sababu ya concentration ya kwetu sisi. Then goli moja, goli la pili mpaka mapumziko. Mwisho wa siku tukafanya changes. Baada ya changes tukajaribu kumotivate team kupush, lakini bahati mbaya zaidi tumeingia tena tukaconcede goli la tatu. So haikuwa swala la kukua chini, tulikuwa swala la kuendelea kuwa motivate wachezaji angalau tupate kitu chochote kile. So ukishatanguliwa goli tatu then ukaequalize tena hizo goli tatu ni kitu kizuri, maana yake kuna performance either ya dakika 30 ama 35 ambayo ilikuwa iko vizuri.
Labda matarajio yako sasa baada ya kutamatika mchezo huu.
Matarajio yetu nafikiri ni kujipanga kwa ajili ya playoff. Tunajipanga kwa ajili ya playoff na ninaamini tutaenda kuanalyze mpinzani ambaye tuko naye kwenye playoff, tuone namna ambavyo tunaweza tukasurvive, kwa sababu hakuna timu ngeni playoff. Sisi wote tuko kwenye Premier League, kila mtu ana matatizo yake mpaka kuwa huku chini huku. Kwa hiyo mimi ninaamini tutafanya vyema.
Msimu umetamatika, ligi hii umeionaje kwa msimu huu?
Ligi ya ushindani mkubwa sana. Unaona wenzetu Singida walikuwa wako na strong team, strong team, strong technical staff. Sio, umeelewa? Alafu kuna timu zingine tena za cut pale za ambazo mwisho wa siku ushindani ni mzuri. So kwangu mimi ninachoweza kusema ni kwamba unaweza kuona raundi ya pili tumepata pointi 20, si ndio? Raundi ya kwanza timu ilimaliza na pointi 11. Kwa hiyo sisi Prison tulianza vibaya kwenye raundi ya kwanza. Kama unaona pointi 20 raundi ya pili, raundi ya kwanza pointi 11, unaweza kuona kwamba kuteleza kwetu sisi mpaka kucheza playoff ni kwa sababu ya matokeo ya raundi ya kwanza. Kama tungeweza kuadjust raundi ya kwanza tukawa na point kadhaa, huenda tusingekuwa hata hapa. Sasa point 20 unapozikusanya ni nyingi sana. Kama tungekuwa mathalan na point 20 tena raundi ya kwanza tungekuwa na point 40, ambapo huenda tungekuwa tunacheza nafasi ya 5 ya 6.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Karibu.
My boss.
Naam, kwanza hongera, hongera sana kwa wewe, umekuwa kama game changer. Umeingia kipindi cha pili na tumeona nini ambacho umekifanya.
Yeah.
Tuambie siri ya mafanikio.
Kikubwa ni kufuata maelekezo ya mwalimu, maana yeye ndo anayeona mchezo na mimi pia naona mchezo, na maana maelekezo ambayo ananipa ndo napaswa kwenda kuyafanya ili kuweza kupata mafanikio katika timu yetu, na nashukuru ameweza kunipa nafasi na nimeweza kuonyesha nilichokuwa nacho na tumestahili kupata hiki ambacho tumeweza kupata. Kikubwa tutapambana ili tuendelee kubaki katika ligi kuu.
Unajisikiaje kupata tuzo?
Najisikia furaha kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia, ila nashukuru Mungu ameweza kusimama na mimi na kuweza kupata tuzo hii.
Msimu huu ligi unaionaje?
Ligi ni ngumu sababu vile ambavyo natarajia imekuwa tofauti, lakini kikubwa ni kupambana na kuweza kumaintain ile status ya timu ili kuweza kubaki pale pale.
Shukrani sana.